Leo hapa tumeona kwamba mkuu wa mkoa amekuja amezungumza, lakini amezungumza mambo mengi. Labda kwa kifupi tuambie RUVUMA Picnic and Tourism mmewaandalia nini wana Ruvuma na Watanzania kwa ujumla?
RUVUMA Picnic and Tourism ni kikundi cha kilichosajiliwa na BRELA, lakini pia ni kikundi ambacho kimejikita sana kwenye masuala ya utalii. Lakini pia tumejitahidi sana. Mkoa wetu mara ya kwanza ulikuwa kidogo haujapata matangazo mazuri ambayo yangeweza kutangaza utalii mkoa wa Ruvuma. Lakini kwa kupitia hizi media, mfano kama Millard Ayo ambao waliokuja, tunaona katika ile posti mmeposti, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye hili jambo la utalii. Lakini pia Ruvuma tuna vivutio vingi vya utalii. Ukienda Ruila Zoo pale kuna mbuga ya wanyama, ukienda makumbusho ya Majimaji kuna historia ya mababu zetu, ukienda mlima Matogoro kuna historia ya mlima ule, mapango yaliyomo mule ndani. Kwa hiyo kwa kifupi, Ruvuma kwa kweli kuna vivutio vingi ambavyo vilivyokuwa mkoa wa Ruvuma.
Pia mmesema kuna tukio kubwa linakuja, labda ungewafahamisha pia Watanzania ni tukio gani ambalo linakuja ndani ya mkoa wa Ruvuma?
Kuna tukio kubwa linalokuja tarehe 4 mwezi wa 10, tutakuwepo pale makumbusho ya Majimaji, lakini pia kutakuwa kuna maonyesho ya magari tofauti tofauti, bajaji, bodaboda, watu wa sokoni, kila aliyekuwepo Ruvuma atapata fursa kuonyesha kile alichonacho kwa siku hiyo. Kwa hiyo kwa kweli tarehe 4 mwezi wa 10 ni zaidi ya hiki mnachokiona. Kwa wale waliokuwepo jana Ruvuma waliona barabara Mtini mpaka Crystal Park ilivyojaa, watu wengi walijaa, nyama choma. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 10 tutategemea vitu vikubwa zaidi ya hivyo.
Sawa, watu wengi wanasema kwamba Ruvuma ni mkoa ambao ulikuwa umepoa, ila nyie mmekuja mmeuchangamsha kwa matukio kama yale ya jana. Labda mmejipangaje kuhakikisha kwamba mkoa wa Ruvuma unaenda kufahamika kwa Watanzania wengi na vivutio vingi vya watalii ambavyo vipo mkoa huu wa Ruvuma mtavitangazaje ili watu watalii waweze kufika mkoa wa Ruvuma?
Kwanza kwa kupitia media hii ya Millard Ayo, moja ya media kubwa hapa nchini, tunategemea kwamba kupitia posti zenu pia watu watatufollow, watakuja, wataona vivutio vyetu vya utalii. Lakini pia tumejipanga sehemu nyingi, tumeweza kushirikiana pia kupata msaada mkubwa kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Wameweza kutusaidia sana katika kupush hili jambo na kuweza kufanikiwa. Kwa kweli pia shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania kwa kutuwezesha kuweza kufika hapa tulipo.
Labda kwa kumalizia tu, ungependa kuambia nini wana Ruvuma na Watanzania kwa ujumla kuelekea matukio ambayo mnatarajia kufanya hivi karibuni?
Ruvuma jamani, Ruvuma ni nzuri, Ruvuma inapendeza, Ruvuma ina vivutio vingi vya utalii. Jamani, waliokuwepo miji mbalimbali wakaribie na sisi tujumuike pamoja, tuweze kutembelea sehemu mbalimbali zilizokuwepo mkoa huu.